Ikome. Hamna elimu. Nimewaambieni wa Matengo wa miaka ya 50 hawakuwa na elimu mlionayo nyie hapa, lakini walikataa stakabadhi ghalani ya Wahindi na Wazungu, wakaiondoa. Kwa tusiambiane hatuna elimu. Mna elimu kuliko babu zenu wa miaka ya 50. Hamjaamua tu, mnafikiria kwamba ili tatizo atakuja kulitatua mjomba fulani, sio nyie wenyewe. Babu zenu walijielewa, bibi zenu walijielewa, wakasema hili tatizo tutalimaliza sisi wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe, na walilimaliza. Msisubiri mjomba, hakuna mjomba atakayekuja kufanya hii kazi, wala shangazi, ni nyie wenyewe. Kwa ndugu zangu, tunaposema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, tuna maana tunataka mabadiliko kwenye tume. Tusiwe na tume ya aina aliyoizungumzia mheshimiwa leo. Maana yake tunataka wapiga kura halali tu ndio waandikishwe, na waandikishwe sawasawa. Maana yake tunataka fujo wanazofanyiwa wagombea wa upinzani wakati wa kampeni zikome. Tunataka uenguaji wa wagombea wa upinzani uishe. Tunataka kila chama kinachoshiriki uchaguzi kiwe na mawakala wakati wote wa uchaguzi. Kusiwe na uchaguzi kama mawakala wa chama fulani hawapo. Tunataka uchaguzi ambao shida kihalali tu ndio watatangazwa washindi. Tunataka uchaguzi usioendana na kutoana makafara, usioendana na kuua watoto wetu na kuua ndugu zetu, usioendana na kufungulia watu kesi za uongo. Jeshi la polisi ni mabingwa wa kufungua kesi. Habari ikome. Yasipokoma hayo, wanataka shari, wanataka mabadiliko yaje kwa shari, na mimi nawaambieni yatakuja kwa shari. Tumevumilia miaka 30 ya kuomba kwa amani. Tumevumilia miaka zaidi ya 30 ya kuomba kwa heri. Hasa kama heri haiwezekani, tunaenda kwenye shari. Ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa naomba nimalizie, na naomba nimalizie kwa maneno yafuatayo. Jambo la kwanza ni kujitambua sisi wenyewe. Tukijitambua sisi wenyewe tutajua kwamba actually tunaweza. Sasa hivi kila mtu anafikiria hatuwezi, hawezi. Sasa mimi naweza nini? Tukijitambua, tukatambua kwamba hiki tunachokipigania ni kilio cha nchi nzima, tutaweza. Tukifikiria Simba na Yanga ndio muhimu zaidi, kama humo ndani, kazi hatutaweza, au sio? Kama mnafikiria kwamba hamna shida mali ikiondoka, mnafikiria muhimu ni Simba na Yanga, hayatawezekana. Itawezekana? Haitawezekana. Kwa tuanze kwa kujitambua, kutambua nguvu yetu sisi wananchi. La pili ni kutambua wajibu wetu. Wajibu wetu ni kujikomboa sisi wenyewe. Sio hatuna mjomba.
Na ili tujikomboe, tunahitaji kuchangia hii kazi. Nyie wananchi wa Mbinga, hebu niwaulizeni. Hivi mnafikiri mimi nalipwa shilingi ngapi ili kuja kufanya mkutano wa hadhara Mbinga? Mnafikiri nani amenilipa? Mnafikiri nani anayenilipa nifanye hii kazi ya hatari? Nilikuja hapa mwanzoni, nilipokuja miaka 12 iliyopita nilikuwa mzima. Leo kilema. Leo natembea na risasi mgongoni. Mnafikiri nimepewa hela kiasi gani kufanya hii kazi iliyonipa risasi natembea nayo mgongoni, iliyonifanya nikae hospitalini miaka 3, operesheni 25? Nafikiri tunalipwa kiasi gani? Msipotuchangia hiyo ndogo ulionayo, usipoitoa, hii kazi itaendaje mbele? Kesho na kesho kutwa tutaendaje Peramiho? Sisi hatuna za kuchota. Wenye za kuchota ni hawa wanaochota mali yenu wanaipeleka Ulaya na wapi na wapi, wanaowafanyieni stakabadhi ghalani. Hawa wanao za kuchota, sisi hatuna. Msipotuchangia, mnafikiri tutafanyaje hii kazi? Kwa hiyo tutambue wajibu wetu, tuchangie hii kazi. Tone tone, tunaita tone tone kwa sababu na ni kweli. Kofia yangu iko wapi? Niwekee na mimi. Mnafahamu hii tone tone tumeita kwa sababu tunajua na nyie mmepigika. Stakabadhi ghalani imewachakaza, TRA imewachakaza wafanyabiashara, halmashauri imewachakaza wote nyie. Ndio maana tunaita tone tone. Mnanipata? Sasa ukitoa tone tone, Mbinga yote iko hapa leo, au pengine zaidi ya nusu ya Mbinga iko hapa leo. Hebu fikiria, mkitoa 1000 moja tu hapa, wote hapa, hatujapata mafuta, hatutapata mafuta, tutapata mafuta, hatutapata maji ya kunywa, hatutapata mahali pa kulala. Na hiyo mkifanya hivyo, mnatupa nguvu ya kuendelea. Wana waombeeni ndugu zangu. Utaratibu wa kuchangia kwa simu mmeambiwa. Tuma hela yako, tuma tone tone lako kwenye hiyo namba mliopewa, 0744 44 69 69. Tuma baraka zako pale, tuma mchango wako hapo. Tukija kwenye mkutano kama huu tuchangie vile vile, tupate mafuta ya kuendea Songea mjini kesho na kesho kutwa Tunduma. Tukimaliza ya Songea, Tunduma inatuhusu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukifanya hivyo tutaweza kuondokana na hizi shida. Tunaweza tukabadilisha hii nchi, na tukibadilisha hii nchi na maisha yetu yatabadilika. Tuache hii habari ya nchi tajiri kama hii ya kwenu, halafu ina watoto waliodumaa, wanatunyonya halafu wanatucheka, wanatuletea takwimu zinazosema watoto wetu wamedumaa kwa utapiamlo. Naombeni mchangie ndugu zangu. Na kofia yangu naenda kachange huko. Sawa sawa. Sasa mimi nimemaliza. Ila nataka takuja mwenyewe kuja kuzichanga huko. Kama nyie hamnani, tawafuata mwenyewe. Mwenyekiti wa kanda. Mwenyekiti wa kanda, njoo shika ngoma hii, mimi nishuke huko, wanipe hela, wanipe mchango. Tusitegeane. Sawa sawa. Ngoja nikazitafuta. Mimi nawashukuruni Mbinga. Sawa sawa. Sasa nakuja mnigawie hela. Endelea.